Wa maliasili waje wavune mamba. Mamba ni wengi, watupunguzie. Wakibaki wadogo wadogo wanakuwa hawana uwezo wa kukamata watu. Walioko sasa hivi ni wakubwa, wamekuwa muda mrefu hawajavunwa. Kipindi cha kiangazi maji yanapungua, mamba wanaonekana wazi kabisa. Yaani kuna wakati mamba kama wanaenda kuwachota tu, kwa sababu maji yakipungua mamba wanaonekana wazi, lakini maji yakijaa hapashikiki. Yaani kila mtu sasa mto Ruvu anaogopa kama vile anaogopa kitu gani. Na matumizi mengi ya watu wanakwenda kulima, wanaishi humo, wanakwenda kuchota maji, wanapata huduma mbalimbali katika eneo la mto Ruvu. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie sana. Sita, kwenye utekelezaji wa ilani mje na majibu, serikali inasema nini kwenye jambo hilo? Mtuambie, imeeleza wizara inasema nini, na mtuletee na barua ya kutuonyesha wizara imetoa maelekezo gani kwenye jambo hilo, ili angalau kichwa kiangazi tuvune mamba, tutakwisha.
Kwa jina naitwa Juma Kahonga, mkazi wa Mlandizi hapa, mkazi wa Mlandizi, lakini nina shamba langu pale Ruvu, katika ule mto wa Ruvu.
Sauti kidogo.
Nimeona kwa macho mtu, mama mmoja alikuwa anavuka na watoto wake kutoka ng'ambo kuja nyumbani, wakati anatoka shamba, wakati yuko kwenye mtumbwi, ule mtumbwi kwa bahati mbaya ukageuka. Ulivyogeuka pale, yule mama alikuwa na mtoto akaanguka, akaingia ndani ya maji. Baada ya kuingia ndani ya maji, kwa kweli pale akaja akakamatwa na mamba. Alipokamatwa na mamba, katika jitihada za watu kumtafuta labda kuweza kuokoa ule mwili, haikuwezekana mpaka baada ya siku kama tatu hivi akakuta yule mama ameliwa sehemu nyingine nyingine, akabakia kipande. Ndicho hicho watu walienda bariki.
Mtoto,
Mtoto hakuonekana kabisa. Mtoto hakuonekana kabisa. Kwa sababu yule mtoto alikuwa amembeba.
matukio kama hayo.
Haendi mara kwa mara, ila huwa inatokea kwa sababu ule ni mto una samaki wengi. Kwa hiyo wale mamba wanafanya tukio la kumkamata binadamu kwa sababu aidha tu ya kuishiwa vyakula vilivyokuwemo mle ndani. Na unajua wale watu ambao wako jirani huwa wanaingia mle ndani kwa ajili ya kuchota maji na kuoga. Sasa mamba kwa sababu anashindwa, hana chakula, ndio wakati mwingine inatokea kumkamata mwanadamu. Serikali mimi ninavyoelewa, kwa sababu na wao wanaangalia sheria, sisi inatakiwa tupeleke taarifa ndani ya serikali kusudi serikali sasa wao waweze kuja pale na kuweza kuvuna wale mamba ambao watakapoona wamezidi.
Naitwa Nasoro Saidi Fundi, ni mwenyekiti wa kata ya Mtongani kupitia Chama cha Mapinduzi. Kiukweli mamba imekuwa tishio katika ukanda wetu wa Ruvu, hususan Kisabi. Mwaka jana tu kulikuwa na mama anafua na wenzie, wao walikuwa nje, lakini mamba alitumia mbinu yake akawa amepiga maji yale pale. Yule mama bado anashangaa, mamba akawa ameshatoka na kumsukumizia mtoni. Hatimaye akawa amemkamata akaondoka naye. Kwa kuwa muda ulikuwa umeshakwisha, ni wa jioni jioni, tumejaribu kumtafuta tukawa tumefeli, hatukubahatika.